Uko tayari? Bwana, kutoka nje ya dimba la Tanzania Kwaraa ambapo mnyama Simba Sports Club yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha anapata ushindi wa kumpeleka katika hatua ya fainali kombe la CRDB, lakini tumekutana na tawi hapa, wanachama wa Simba wenyewe wanasema wametokea Singida mpaka Singida mjini.
Singida mjini. Naam, tumetoka Singida mjini.
Naongea na mwenyekiti hapa.
Asante sana. Mimi mwenyekiti wa Simba mkoa wa Singida naitwa Sadi Mwando, maarufu Mangala Dance.
Mangala?
Mangala Dance.
Tayari wenye Simba yenu.
Ile bendi ya Tancut Iringa zamani.
Enzi zile mimi kwa bado bwana.
Enzi hizo ile tunamkaribisha nyoka.
Nakaribisha nyoka. Mahali Simba ilipo nyembo.
Na sisi tupo. Maana ndio tumeingia sasa hivi kutoka Singida.
Eh bwana.
Hapa tunateremka ndio tunakutana na nyie.
Eh bwana.
Ndio.
Imekuwa jambo la heri.
Bila shaka tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, tudondokee kwenye mchezo wenyewe. Bwana, Singida Black Stars wanaonyesha safari hii wana nia ya kuwadhibiti kwa namna moja ama nyingine, ingawa ubaya ubwela bado unaendelea kufanya kazi kwa kila anayekutana na mnyama. Tuambie namna ambavyo mmejiandaa leo kuhakikisha mnaondoka na ushindi wa goli nyingi. Juzi ushindi wa goli moja tu, masuala yamekuwa ni mengi.
Kwanza nataka nikuthibitishie kwamba Simba toka Singida kaanzishwa hajamfunga Simba.
Kweli.
Nataka nikuthibitishie tena, mechi ya juzi tungeshinda kwa bao nyingi, lakini wewe uliona ile speed tuliotumia kwa wakati tunacheza na Berkane. Kwa hiyo tumetoka kutumia nguvu kubwa, tumekuja pambana na Singida. Sio wabaya sana, ni timu nzuri, lakini nakuthibitishia kwamba leo Big Star atalia hapa. Sisi Black Star atalia.
Black Star.
Kwa sababu gani? Kufanya kosa sio kosa. Lile goli moja lile la juzi ile, sasa leo utajua kama Simba wana ubaya ubwela.
Bwana.
Naam.
Lakini wana majina, wana wachezaji wana majina makubwa kama kina Soa juzi amewachachafya kweli safu yenu ya ulinzi mpaka ikaleta mushkeli.
Kafunga mangapi? Maana kuleta mushkeli inatakiwa mchezaji, mpira ni magoli. Wewe ukizunguka tu hivi kama trrrr, unaonekana umecheza. Sisi angalia Mkwala lile goli alofunga la kifundi. Na Big Star wana wachezaji wazuri kama kina Soa. Wangekuwa wazuri zaidi wangefunga Simba.
Lakini refa kama vile alipepesa macho.
Kama vile yule wa Berkane, manake waandishi wa habari huwa mnaona Simba tu. Ile Berkane
Ile refa alipepesa kabisa.
sasa kama refa alipepesa kule, hata hapa kama kapepesa, makosa kibinadamu tunaita mara nyingi. Mbona upande wa pili wakati mwingine wanapewa magoli, mtu anadaka mpira, anadondosha pale, anapewa penalty, mpira umetoka nje, bado unarudishwa ndani, na nyinyi mnahesabu magoli. Simba akifanya kidogo mnaona lo, bana huyu jamaa ndio pa kumkamatia, lakini sisi kama Simba kubwa unajua basi leo jamaa atalia hapa.
Kwa sababu Simba kubwa leo hii.
Bila shaka aina yoyote.
Leo anakufa ngapi?
Chini sana atapigwa tatu. Chini sana. Mimi nakwambia mimi nimetoka Singida nimekuja kamili.
Acha bwana, chuma tatu.
Unasikia bana? Sisi wana ubaya ubwela, hebu angalia kundi hili. Jamani tunampiga ngapi yule?
Bwana
Tatu.
Tatu. Tumekuja kamili sisi.
Yaani kiwango cha chini hicho. Kiwango cha chini tatu.
kiwango cha chini
Tatu. Wewe si utamuona ndani leo?
tatu za kushiba.
Mwenyekiti, nimekuja na kundi langu. Sikuja macho matupu.
Umekuja na watu waone chuma tatu.
Nimekuja na macho marefu. Bila shaka.
Mchezaji gani leo pengine unatamani afanye balaa kubwa uwanjani?
Nataka huyu mtoto Budo.
Joshua Mutale. Joshua Mutale.
Joshua Mutale anakuja. Yuko vizuri, yuko mpanzu. Acha kabisa baba. Hii ni hatari. Na wallahi hatari. Tena hatari. Maana yule mtoto anakwenda kama nilivyokuwa nacheza mpira mimi zamani.
Enzi hizo.
Mimi mcheza zamani.
Ulikuwa namba ngapi?
Nilikuwa namba 9.
Bwana Sadi. Unataka apige vitu kama vya kwako enzi zako.
Kama vya kwangu zamani, manake zamani sisi ilikuwa ukichukua mpira zamani, sasa nakupa hiyo.
Zamani.
Mpira ukitoka kona mara tatu penalty. Miaka ya 69 hiyo.
Zamani bila
Nataka nikupe kwa faida yako. Zamani ilikuwa ukitoa kona mara tatu penalty. Sasa mimi ndio nimecheza mpira kipindi hicho na huyu mtoto Mpanzu anacheza pia kama nilivyokuwa nacheza mie. Achana na Budo. Tuna timu nzuri, wachezaji wazuri, kocha mzuri, wala hakuna shaka.
Sawa sawa.
Tunashinda.
Leo mnashinda.
Bila shaka inao tunashinda.
Bwana Sadi, muda mfupi unaofuata tutakutana.
Bila shaka.
Tusubiri tubakishe maneno kwa sasa hivi ili tukikutana tuulize bwana vipi macho yamefanikiwa?
Sawa. Mimi nikisema huwa maneno yangu yadondoki chini.
We.
Nataka nikwambie kama vile ambavyo anasema Mzalamu. Mzalamu si unamsikia mara kila siku anasema ngedere sio kwamba hataki kunywa chai.
Ila
Kwa sababu anafikiria sufuria atapata wapi, sukari atapata wapi, maji atapata wapi.
maji na chai.
Sasa sisi tumesema hivi, leo wakunai kawia pasi, wapasi kenda kunai.
Wakunai?
Kawia pasi kenda kunai.
Wapasi? Manake
Wa chini atapanda juu na wa juu atashuka chini.
Bila shaka. Asante sana.
Mambo ya mkwala.